Now, today we want to complete our message that we've been speaking about.
Sasa leo tunakamilisha
Yes. Ujumbe.
ujumbe ambayo tumekuwa tukiongelea,
And we've been speaking about being lifted by favor.
na tumekuwa tukiongelea kuhusu kuinuliwa na Kibali,
Yes, being lifted by favor.
kuinuliwa na kibali.
So today is the last day we want to complete this message,
Kwa hivyo leo ni siku ya mwisho, tunataka kukamilisha ujumbe huu.
because beginning next week,
Kuanzia juma ijayo
we are beginning a new chapter about the vision.
tunaanza kipindi kingine kuhusu maono.
Yes, you remember we are ending the year.
Kumbuka tunakamilisha mwaka,
We are remaining with only 1 month.
tumebakisha mwezi mmoja tu,
And because of this, we need to be prepared.
na kwa ajili ya hii tunafaa kuwa prepared,
Yes, we need to be prepared
tunafaa kuwa tayari
so that when we begin the new year,
kwamba tunapoanza mwaka mpya
we begin with a great vision,
tunaanza na maono mapya,
believing that God will do great things in our lives.
tukiamini kwamba Mungu atatenda mambo makuu maishani mwetu.
If there are teens this side, kindly somebody to bring me the teens this side. Leave the Sunday school only there. But if there is somebody called teens, hapo, kindly bring them to me here. Now, allow me begin by saying this.
Ruhusu nianze na kwa kusema hii.
Favor does not observe protocols.
Kibali hakiangalii mfuatilio ama sheria.
Yes, ama sheria. Yeah, favor does not observe protocols.
Kibali hakifuatilii sheria.
Favor does not observe the decision made by committees or family members.
Kibali hakiangalii
The decision, maamuzi.
maamuzi iliyoundwa na committees
Yes. Yes, or families.
na familia.
So when the favor of God descends upon your life,
Kwa hivyo kibali cha Mungu kinaposhuka maishani mwako,
things begin to happen regardless the conditions that were made.
vitu vinaanza kufanyika ijapokuwa
Kinyume na yale mambo watu waliweka. Now, look at this.
kinyume na yale watu waliweka.
The Bible speaks about Samuel when he came to Jesse.
Biblia inaongelea kuhusu Samueli alipokuja kwa Yese.
Now, the protocols were all the men were to be cleansed before being ordained.
Na mfuatilio ilikuwa kila mwanaume ana kutakaswa kabla ya kupakwa mafuta.
Kutakaswa, anafaa kutakaswa. Yes. Wonderful. Every man were to be cleansed before being ordained.
Kila mtu alikuwa anatakaswa kabla apakwe mafuta.
Yes, that was the principle.
Hiyo ndio ilikuwa sheria.
That was the protocol.
Hiyo ndio ilikuwa mfuatilio.
And that is why when Samuel arrived to Jesse,
Na kwa hivyo kwa ajili Samueli alipokuja kwa Yese,
the old men, the young men of Jesse,
watoto wote wa Jese
they were all cleansed except the one who was in the field taking care of the sheep.
walitakaswa wote isipokuwa yule mmoja aliyekuwa anachunga kondoo.
That is David now.
Huyo ni David.
Now, the Bible tells us something again here.
Biblia inatuambia kitu kingine hapa
That when the anointing refused to come out,
kwamba ile upako ilipokataa kushuka,
then Samuel asked Jesse,
Samueli alimuuliza Yese,
are these the only sons you have?
hao ni watoto wote ulio nao?
Then Jesse said, oh, I remember, there is one in the bush.
Jese akasema, ninakumbuka kuna mmoja aliye kwenye msitu, kuna mwenye anachunga mifugo yangu huko.
There is one taking care of my cattle there. What does the Bible record?
Biblia ina nakili nini?
Samuel told all the people that no one is going to sit down until the king arrives here.
Samueli aliambia watu wote kwamba hakuna atakaye keti chini hadi mfalme akuje.
And now when David arrived,
Na kwa Daudi alipofika,
all the protocols were broken.
sheria zote, mfuatilio yote, mipango yote iliharibika.
This is why we are saying when the favor of God is upon your life,
Hii ndio maana tunasema kibali cha Mungu kiko juu ya maisha yako.
you don't need protocols.
Hauhitaji mfuatilio.
It will prepare places for you.
Itakuandalia mahali kwa ajili yako.
It will open great doors for your life.
Itakufungulia milango mikubwa kwa maisha yako.
Sometimes you may not need people to speak on your behalf.
Saa zingine hautahitaji watu kuongea juu ya maisha yako.
Today we need people to speak on our behalf because we don't have the favor of God
Siku hizi tunahitaji watu
to speak on our behalf.
kuongea juu Juu yetu, kwa niaba yetu.
Kwa niaba yetu. But when the favor of God is upon your life, you don't need somebody to speak on your behalf.
Lakini kibali cha Mungu kikiwa juu ya maisha yako, hauhitaji yeyote aongee kwa niaba yako.
The favor will open the doors directly.
Kibali kitafungua milango mara moja.
So Samuel told the people,
Kwa hivyo Samueli aliambia watu,
no one is going to sit down until the king arrives.
hakuna atakayeketi chini hadi mfalme aingie.
So they all stood still
Wote wakasimama
until David was come.
hadi Daudi alikuja.
So when David arrived, the protocols were broken.
So Daudi alipofika, mpangilio yote ilivunjika.
Imagine he was never cleansed. He was never cleansed.
Hakutakaswa.
With the clothes he had, in fact, dirty clothes, the anointing
Na nguo alizokuwa nazo, manguo chafu, upako ilimkubali
accepted the young man with the dirty clothes, without being cleansed,
na nguo zake chafu, bila yeye kutakaswa, bila yeye kuoshwa,
without being washed, without being dressed as a king.
bila yeye kuvalishwa kama mfalme,
But the anointing accepted the young man.
lakini upako ulimkubali.
Today, in the name of Jesus Christ, I want to command that we all are of God is locating us.
Leo kwa jina la Yesu Kristo ninataka kuamrisha, kwa maana kibali cha Mungu kinatupata.
The Bible says that he sent his word, and the word heals us.
Biblia inasema kwamba alituma neno lake na neno lake linatuponya.
May this favor locate our businesses from today.
Kibali hiki apate biashara zetu leo.
May this favor locate our marriages from today.
Kibali hiki kiandame
May this favor locate our children from today.
kibali hiki kipate watoto wetu kuanzia leo.
May this favor locate our vision in the name of Jesus.
Kibali hiki kipate maono yetu kwa jina la Yesu.
The book of Psalms number 102 and verse number 13.
Zaburi 102 verse number 13.
13. Wonderful. Piga makofi. So unaona anashika vizuri. Pigie makofi mazuri. You know it is not very easy. Unaweza jua kidogo lakini ukikuja hapa inapotea. Inakuanga hivyo. But we will preach. Unaita nani? Hapana, utaita Elias, wewe unabaki hapa mpaka tumalize. Elias yako na nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Read for me the book of Psalms number 102
Zaburi 112 mstari wa 13.
na mbili verse 13. Wonderful. Read for me. Psalms 102 verse 13.
Zaburi ya 102:13. Biblia inasema, wewe mwenyewe utasimama
Biblia inasema wewe mwenyewe utasimama
na kuirehemu Sayuni,
na kuirehemu Sayuni.
kwa maana ndio wakati wa kuhurumia,
Yes. Kwa maana ndiyo wakati wa kuihurumia.
maana majira yaliyoamriwa yamewadia.
Maana majira yaliyoamriwa yamewadia. That is so powerful. Can you read it in English version? Do you have the English version?
Yes.
Read it.
Psalms 102 verse 13 inasema, thou shalt rise
Yes. And thou shalt rise
and have mercy upon Zion,
and have mercy upon Zion
for the time of favor.
Is come. For the time of favor is now here with us.
Amen.
Let us pray. Lord Jesus, we want to thank you because of this day.
Bwana Yesu, tunataka kushukuru kwa ajili ya siku hii.
Thank you for bringing us this far.
Asante kwa kutuleta umbali huu.
And thank you because of the great word you are revealing to us this day.
Na asante kwa neno kuu ambayo unatufunulia siku hii ya leo.
Lord, thank you even because of my interpreter.
Bwana, asante hata kwa ajili yangu.
The Holy Spirit is going to take control.
Roho Mtakatifu akachukua usukani.
We all don't know good English.
Wote hatujui Kiingereza kizuri.
We all don't know good Swahili.
Wote hatujui Kiswahili kizuri.
We are just here as vessels
Sisi tuko tu hapa kama chombo
to be used of you, my Father.
kutumika na wewe Bwana.
May you have mercy on us.
Bwana, kuwa na rehema
And may you reveal yourself to us.
na ukajifunulie kwetu,
And may the Holy Spirit take control.
na Roho Mtakatifu akachukua usukani, na Roho Mtakatifu akachukua usukani juu ya ibada hii kwa utukufu wa jina lako Yesu.
And may the Holy Spirit take over the service for the glory and honor of your holy name. I want to render all demonic powers powerless.
Nataka kuchukua kila
All demonic forces,
Kila demonic forces
we render them powerless in the mighty name of Jesus.
tunazikosesha nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit of the living God, now just take over as we glorify the name of Jesus together.
Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua usukani tunapolitukuza jina la Yesu pamoja.
In Jesus' mighty name we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen.
Tupigie makofi mazuri. Na wewe mwenyewe pia jipigie makofi.
Amen.
Aya, geukia jirani mkaribishe. Mwambie jirani karibu sana.
Jirani karibu sana.
Karibisha mwingine tena, usmile kidogo tu.
Karibu jirani, karibu, karibu, karibu.
Unajua anaweza kuwa amekuja tu hakuna mtu amesmile. Smile kidogo tu.
Yes.
Mwambie unapendeza, umevaa vizuri, mwambie unakaa kama queen. Hey. Mwambie kibali ya Bwana iko juu yako.
Kibali ya Bwana iko juu yako.
Mwambie you are going far
Nenda mbali.
because you look like a king. You look like a child of God.
Unakaa mfalme, unakaa mtoto wa Mungu.
The Bible says that a season has come.
Biblia inasema kwamba majira imekuja.
God is arising and lifting us up
Mungu anainuka na kutuinua.
because our time has come.
Because kwa ajili wakati wetu umefika.
I know you've been down for a long time.
Najua umekuwa chini kwa muda mrefu.
This is a day when I want you to believe God
Hii ni ile siku nataka umwamini Mungu
that God is beginning something new in your life.
kwamba Mungu anaanza jambo jipya maishani mwako.
A time to be favored is now.
Wakati wa kukua na kibali umefika.
God is going to surprise you with great things
Mungu anaenda kukusurprise na vitu vikuu.
because this is a time to be favored.
Kwa maana huu ni wakati wa kuwa na kibali.
God is going to surprise you around you
Mungu pamoja na watu walio kando yako
for the glory and honor of himself.
kwa utukufu wa jina lake.
Remember these, brothers and sisters.
Kumbuka hii ndugu na dada,
In 1 hour,
kwa lisaa moja, kwa siku moja,
in one day, favor can give you great things that people spend 50 years looking for them.
kibali kitakupa vitu vikuu ambavyo watu wanachukua miaka 50 kupata.
Look at that. So favor in one day can just bring forth to you great blessings that people will spend 100 years, 50 years, 20 years looking for them.
Kibali siku moja kinakuletea wewe baraka kuu ambayo watu watatumia miaka 40, miaka 50 kupata.
And this is why I'm praying.
Na kwa maana hii ninaomba, na hata ninapokuhubiria
And even as I preach to you, I want this favor to descend upon your life so that your life can begin to change
nataka kibali hiki kushukie, kwamba maisha yako itaanza kubadilika kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus Christ. You know, today you don't have any history.
Najua leo hauna historia yoyote.
Your old shameful history is gone.
Ile historia yako ya kale imeenda.
Your new history begins today because your new history is in the hands of God.
Historia yako mpya inaanza leo. Kwa maana historia yako mpya iko kwa mikono ya Mungu.
So just forget about the past things, the things of long time ago.
Kwa hivyo sahau historia ya vitu vilivyopita.
They have nothing to do with you today.
Haina kitu ya nothing to do with you today.
Yes, amini Mungu kwa yale ambao anaenda kufanya as from this day.
Yes.
Wonderful. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The Bible says this, that behold, when someone is in Christ Jesus, the old is gone and now everything has become new.
Biblia inasema hii kwamba tazama, mtu anapokuwa ndani ya Yesu, ya kale yamepita na sasa kila kitu kimekuwa mpya.
It doesn't matter how people knew you.
Haijalishi vile watu walikuwa wanakujua.
That is just the story of the past.
Hiyo ni historia tu ya kitambo.
Remember that no more.
Kumbuka hiyo, usikumbuke hiyo.
It doesn't matter what people will speak about you
Haijalishi kile watu watakuongelea immediate after his service.
immediately after this service. Remind them that that is the story of the past.
Wakumbushe kwamba hiyo ni historia ya kale.
Because I am now a new creation in Christ Jesus.
Kwa vile sasa we ni kiumbe kipya kwa Yesu Kristo.
Just remind them that that is the story of the past.
Wakumbushe hiyo ni historia ya kitambo.
I'm no longer that person you knew.
Wewe siye ule uliyenijua.
Because I am a new creation in Christ Jesus.
Kwa ile mimi ni kiumbe kipya kwa Yesu.
So whenever people accuses you,
Kwa hivyo watu wanapoku accuse, kukusema uongo,
telling you of the things you did when you are a sinner,
wakikukumbusha vitu ulivyofanya ukiwa mtenda dhambi,
let that one not discourage you.
hiyo isikushushe moyo.
Because you are no longer a sinner.
Kwa ile wewe si mtenda dhambi tena.
Today you are a child of God, full Full of the Holy Spirit, looking forward to see the greatness of God.
Wewe leo ni mtoto wa Mungu, Umejazwa na Roho Mtakatifu, ukitazamia kuona makuu ya Bwana.
Refuse the story of the past.
Kataa story ya kitambo,
Because we are not living in the past.
kwa ile hatuishi kwa pale, tunaishi kwa sasa na kwa yajayo.
We are living in the present and in the future. Let me tell you something.
Wacha niwaambie kitu.
When you dwell in the past,
Unapoishi kwa yaliyopita,
it means you are a loser.
inamaanisha wewe umeshindwa.
The loser dwells in the past,
Aliyeshindwa anaishi kwa yaliyopita.
in the things of long, long time ago.
Yes.
But a winner
But kwa mshindi
lives in the present and in the future.
anaishi kwa sasa na kwa yanayokuja.
He focuses on the present things.
Anatazamia ile yaliyo sasa.
And he also focuses on the new things to come.
Na
Sisters, don't dwell in the past.
ndugu na dada, msikae kwa yaliyopita.
Leave the past to the people of the past.
Achia yaliyopita kwa walio waliopita.
Dwell in the things that the Lord is doing in your life today.
Ishi kwa Mungu yote ambayo Mungu anatenda kwako leo.
And now this one means this, that we need to learn to forgive ourselves,
Na hii inamaanisha hii kwamba tunafaa kusoma kujisamehe si wenyewe,
because sometimes the devil will keep reminding ourselves about the past.
kwa maana Ibilisi atakaa akitukumbusha yaliyo tuliyofanya,
So we need to forgive ourselves and free ourselves from the slavery we used to live in those days.
kwamba tunafaa kujisamehea na kujiweka huru kwa utumwa ambayo tulikuwa tunaishi siku zile.
Why that?
Mbona hiyo?
Because the devil will keep reminding you of the things of the past.
Kwa vile Ibilisi atakaa akikukumbusha ile ulikuwa unafanya.
So when you want to succeed and move to the next level,
Kwa vile ukitaka kufaulu kusonga kwa kiwango kingine,
do away with the story of the past and focus on the future.
acha na story ya nyuma, ufocus kwa future.
Now, when the devil comes to remind you about the past,
Ibilisi anapokuja kukumbusha kuhusu yaliyopita,
you can also remind him about his future.
yes, unamkumbusha kuhusu yanayokuja, hatima yake.
Hatima yake. Yes, he is reminding you about the things you did those days,
Anakukumbusha vitu ambazo ulifanya hizo siku.
but you also remind him where he is ending tomorrow.
Yes, unamkumbusha atakapo fikia kesho.
So when the devil realizes that you know these secrets,
Ibilisi anapogundua unajua siri hizi, hatakuwa na biashara nawe.
he will have no business with you. Now look at Paul.
Angalia Paulo.
Paul was a murderer,
Paulo alikuwa
a person who used to kill many people.
mtu ambaye alikuwa anaua watu wengi,
And in fact, he killed many Christians.
na kwamba alikuwa anaua Wakristo wengi.
The Bible records that one day he was on his way to Damascus.
Biblia inakiri kwamba alikuwa anaenda Damascus.
He was going to destroy the church of God
Alikuwa anaenda kuharibu kanisa ya Mungu.
because that was his mission.
Kwa ajili hiyo ilikuwa mission yake.
But what does the Bible record?
Biblia ina record nini?
God knocked him down.
Mungu alimpiga chini.
He knocked him down completely.
Yes.
He was blind for some days.
Alikuwa kipofu kwa siku kadhaa.
So when he revealed himself to him,
Kwamba alipojidhihirisha kwa
his life was now transformed and become a saint.
maisha yake yalibadilika na akapewa new assignment.
He became a saint.
Alikuwa saint.
Akakuwa saint. You say that, we move on.
Akakuwa saint.
Wonderful. Piga makofi mazuri. That is so powerful. I like that. Tunaendelea kabisa. Now look at this.
Angalia hii.
The same Paul again is now standing boldly before people.
Paulo huyo huyo tu anasimama mbele ya watu sasa kwa ujasiri kabisa.
Kwa ujasiri kabisa. He is standing before people boldly.
Anasimama kwa ujasiri mbele ya watu.
This is a former murderer, a person who has killed many people.
Huyu ni mtu alikuwa anaua, mtu ambaye alikuwa anaua watu wengi,
But now he is standing before people and addressing them like this.
lakini sasa anasimama mbele ya watu na kuwa address.
I, Paul, I have wronged nobody.
Mimi Paulo sikukosea mtu yeyote,
I have wronged nobody.
sikukosea yeyote, mimi tu ni saint.
I'm just a saint. But he was a former murderer.
But alikuwa muuaji.
Why Is it that he's saying this?
Bwana anasema hivi,
He has forgotten the story of the past.
alisahau story ya kitambo.
The things that are bringing us down today, it is all about dwelling in the story of the past.
Kitu kinachotuleta chini leo ni kudumu kwa historia ya kitambo.
So I want to counsel you, my brother, my sister, to do away with the stories of the past,
Kwa hivyo nawashauri ndugu na dada, muache historia
because they have no business in your life today.
kwamba haina biashara kwa maisha yako leo.
You are born again now. Focus on the new things.
Umezaliwa mara ya pili, focus kwa vitu vipya.
You are no longer a sinner.
Wewe si mtenda dhambi tena.
You don't need to think about the things you did those days, unless you are still doing them.
Haufai kufikiria vitu ambavyo ulikuwa unafanya hizo siku, unless kama unazifanya bado.
But when you are completely converted to Christ, the things of the old must be things of the old.
Lakini kama bado kama umetakaswa, vitu vya kale viwe vitu vya kale.
Now we begin dealing with the new things that Christ is bringing into our lives.
Sasa tunaanza kufanya na mambo mapya ambayo Yesu analeta maishani mwetu.
This is why Paul is standing powerfully,
Hii ndio maana Paulo anasimama kwa ujasiri,
without any fear, tracing people that have wronged nobody.
kama haogopi mtu yoyote, akiwaambia watu kwamba mimi sijakosea yeyote, sijafanya makosa yoyote, sijaua yeyote, lakini alikuwa anaua watu.
I've done nothing. I've not killed anybody. But he was a former murderer. Where is he gaining this courage of speaking such a things?
Anatoa wapi ujasiri huu wa kuongea vitu kama vile?
Because he understands that once one is in Christ Jesus,
Kwa ila anaelewa, ili mradi mtu ako ndani ya Yesu, ya kale yamepita.
the old is gone. So he understands that I'm no longer a murderer.
Anaelewa kwamba mimi si muuaji tena.
I'm no longer a murderer.
Anaelewa kwamba mimi si muuaji tena.
I'm no longer a killer.
Mimi si muuaji tena.
Today I'm a saint.
Leo mimi ni saint.
I'm a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I don't want you to remind me of the things I did.
Sitaki unikumbushe vitu ambavyo nilifanya.
Leave me alone because I'm a child of God. God.
Nataka kusonga kwa vitu vya Mungu.
This is why I want to challenge you, my brother, my sister.
Hii ndio kwa maana nataka kuwa changamoto.
God has something new in your life today.
Mungu ako na jambo jipya maishani mwako leo.
Stop thinking about the things of the past.
Acha kufikiria vitu vya kale.
Stop reminding yourself about the things you did long time ago.
Acha kufikiria vitu ambavyo ulifanya vya kale.
That is the story of the past, the things that went long time ago.
Hiyo ni mambo yaliyopita kitambo sana.
Do away with them. Don't recall about them again.
Achana nazo, usifikirie tena.
Because God is doing new things in your life.
Kwa maana Mungu anatenda mambo mapya maishani mwako.
So accept the new things that God is doing in your life and move to the next step.
Kwa hivyo kubali mambo mapya ambayo Mungu anafanya maishani mwako na songa mbele.
But don't dwell on the things of the past.
Lakini usikae kwa vitu ambavyo vilipita.
This is wonderful.
Amen.
When one is in Christ Jesus,
Mtu anapokuwa ndani ya Yesu,
the old is gone, and now everything has become new.
ya kale yamepita na sasa vimefanyika mpya.
Imagine a person comes to you.
Imagine mtu anakukujia,
For example,
kwa example,
this is how the favor of God can operate in your life.
hii ni jinsi ambayo kibali cha Mungu inaweza fanyika maishani mwako.
And this is how the favor of God is going to operate even in your life.
Hata hivi ndio